Kwa wananchi 940 wa kijiji cha Ilalasimba kilichopo kata ya Nzihi wilayani Iringa wamekabidhiwa hati miliki za kimila zilizopatikana kwa upimaji wa ardhi kwa kutumia teknolojia ya simu za mkononi. Akizungumza kwenye hafla hiyo ya makabidhiano, kamishna msaidizi wa ardhi sehemu ya vijiji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Flora Luvanda amesema kuwa lengo la serikali ni kuona wananchi walio wengi vijijini wanapata hati miliki za kimila. Taarifa zaidi na Irene Mukalinga kutoka Iringa.
Luvanda anasema kuwa utoaji wa hati miliki ni mwendelezo wa serikali katika kuhakikisha ardhi ya vijiji inapimwa na kupangiwa matumizi sahihi kulingana na mahitaji na hivyo kupunguza migogoro ya ardhi.
Nipende kusema kwamba Wizara ya Ardhi ndio yenye jukumu la kuhakikisha usalama wa milki za wananchi, na ni lengo la wizara kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye amepata fursa ya kumiliki ardhi, ardhi yake inatambuliwa na kulindwa kwa mujibu wa sheria.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi huo wa upimaji wa ardhi kwa teknolojia ya simu MAST, mratibu wa shirika la TAGRODE waliosimamia mradi kwa niaba ya serikali Zuberi Mwachula amesema wamefanikiwa kutoa elimu ya haki za umiliki wa ardhi kwa wananchi na kufanya mazoezi ya upimaji kwa vitendo.
Mradi wa MAST ni mradi ambao ulitekelezwa katika kijiji cha Ilalasimba ambao msingi wake mkuu ni kutumia teknolojia ya simu kupima ardhi za wanakijiji na kutoa hati miliki za ardhi.
Kwa upande wao, wananchi wameishukuru serikali kwa kushirikiana na wahisani kwa kuona umuhimu wa kuwapatia hati hizo.
Lakini wakulima na wafugaji bado migogoro ilikuwepo kidogo. Sasa hiyo imetatuliwa na imeisha. Serikali ituweke wazi katika hali ya kutuunganisha na taasisi za kifedha ili kusudi angalau uchumi wa kijiji chetu uweze kuongezeka, hususan kwa mtu mmoja mmoja.
Migogoro mingi tuliokuwa nayo inahusiana na ardhi ni kutokana na watu kukosa kitambulisho au hati inayoonyesha kwamba hii sheria hii ardhi ni ya kwao.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.